Kanisa la Bwana, leo tukishangilia na tukifurahia kufufuka kwa Yesu Kristo, kwa sababu ulimwengu wote unafurahia kufufuka kwake Yesu Kristo. Leo ninakuja kukwambia ya kwamba vile Yesu alivyoshinda msalaba, vile Bwana alivyoshinda kaburi, hata hivyo sasa tutashinda. Tutashinda majaribu, tutashinda magonjwa, tutashinda mateso. Hivyo siku ya leo tukiendelea kunena nguvu za kufufua ilivyofufua Yesu Kristo, nguvu zilizomfufua Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema alipokuwa duniani, alipokuwa hapa ulimwenguni huu, alinena pamoja na Wayahudi akawaambia, nataka msikise na muelewe ya kwamba hii hekalu hii nitaipomoa kwa siku 3 na nitaijenga. Wayahudi wakamuuliza, siku 3, na Solomoni alijenga hii hekalu miaka 46, na wewe unasema siku 3. Wakaanza kuona ya kwamba yeye anachanganyikiwa, wakaanza kuona ya kwamba yeye aelewi. Lakini nataka nikwambie, kila neno inayotoka katika kinywa chako, wewe mpendwa, wewe ndugu, wewe dada, kila neno inayotoka katika kinywa chako, hiyo Bwana anaingojea ili akaweze kuiconfirm. He confirms every word that which you speak, because you are the child of God. He confessed, understanding that every confession that which you make becomes part of you and it comes to pass. Hallelujah. Job 22:28, the Bible declares and tells us, oh, that whatever you confess, that which you declare, it shall come to pass. It came to pass. Oh, it came to pass. Today we are celebrating the word that which our Savior spoke and they believed, because you have to believe that every word that which you speak, God will confirm it and he will bring it to pass. Baada ya mambo haya yote, neno linasema ya kwamba Yohana 20 mstari wa kwanza na mpaka 17, neno la Bwana lasema, kwa sababu wanafunzi walikuwa wameelewa, alikuwa amewatayarisha ya kwamba atakufa na siku ya tatu atafufuka kutoka kaburini. Mary Magdalene akaamuka mapema akaenda kaburini, akapata kweli kaburi jiwe limefingirishwa, malaika amekalia jiwe. Baada ya hapo akarudi, akaja akaambia wapendwa wale ambaye walikuwa wanafunzi pamoja na yeye, haleluya, walikuwa pamoja na yeye, akawaambia kwa kweli Yesu amefufuka. Akawarudishia ripoti, wao wakaamuka pamoja na yeye. Petro alikuwa pale pamoja na mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alikuwa amempenda. Neno la Bwana latangaza, wakafuatana wakakimbia, wakaenda kaburini. Petro akakimbia akaingia ndani, akapata ni kweli, akainuainua. Biblia inasema akainuainua nguo, akapata kweli hayupo, hajuko pale. Akatoka. Mwanafunzi mwingine akaingia ndani, naye akapata ni kweli Yesu hayupo, akatoka na wote wakarudi. Lakini nataka nikwambie mpendwa, kwa sababu lazima tuelewe kanisa ya sasa. Kanisa ya sasa lazima tuelewe na tuinuke na tuelewe vile neno la Bwana linavyosema na tuelewe nyakati ambazo tunazoishi. Waliporudi, Biblia inasema Mary hakuondoka pale. Kwa sababu gani? Alikuwa anataka apate neno, alikuwa anataka aelewe, alikuwa anataka atambue kama kile Yesu alionena kama ndio cha kweli. Alipokaa pale, Biblia inasema malaika akamuuliza, mama, watafuta nini? Woman, whom are you looking for? Akanyamaza, akamwambia, kama ni wewe umemchukua Mwokozi wangu, niambie niweze kuelewa mahali alipo, niende nikamchukue. Malaika hakuleta jibu lingine, lakini Mary hakutoka pale, akaendelea kukaa pale, akaendelea kulilia Bwana, akaendelea kuwa pale, hakuondoka. Ndugu mpendwa, dada mpendwa, shida zako ni kwamba when you pray you don't wait upon the Lord. You must wait upon the Lord. Prayer is waiting. Prayer is waiting. Prayer is waiting. Waiting. She waited there. She continued to call upon the name of the Lord. The Bible tells me, call me while I can be found. Nitafute maadamu nipatikanapo. Akiwa pale akaendelea na kuomba Bwana, akaendelea na kumulilia Bwana. Neno la Bwana linasema ya kwamba akiwa pale Yesu akatokea. Kanisa, nataka uniambie Yesu alitokea kutoka wapi? Alitoka kutoka wapi? Wataka kuniambia saa zote ambaye Mary alikuwa pale, siku ya kuja kwake kwa kwanza akaja, hakupata mtu, akarudi.
Hakupata mtu. Petro na mwenzake hawakupata mtu, lakini Yesu alikuja kwa sababu aliitwa. Ukiniita nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na makuu ambayo yaelewi. Yeremia 33 mstari wa 3. Wapendwa, kuna mambo tumefichwa, lazima utafute. Tunatafuta kwa maombi, tunatafuta kwa makoti. Akiwa pale akamuita Yesu, akatokea akamuita mwanamke. Alipomuita ya kwamba Mary akaona pia is a gardener, ni mtu ambaye anashughulikia shamba hilo. Akamwambia, basi kama ni wewe umemchukua, na mimi niambie niweze kuelewa mahali umemweka, niende nikamweke. Yesu akaona this woman is serious on what she is doing. She is a disciple. Don't forget, Mary was a disciple. Mary Magdalene was a disciple. And while she was there, when Jesus called him, he knew she's serious on what she's doing. You must be serious. You must purpose. You must be there understanding, why am I calling Jesus? Don't just call Jesus. Don't just go to prayer without a reason. Don't go to prayer without having a reason. Why am I going to pray? She went to pray because she wanted to know, yes, it is a day of resurrection. Is it real? Yes, it was real. Immediately Jesus saw her heart, because he searches our hearts. He searches our hearts to understand. So he called Mary by her name, Mary. And Mary heard the voice of Jesus, and she answered, Rabboni, meaning master, teacher, teacher. Jesus told him, it is high, but don't touch me. I've not yet gone. Nataka nikwambie kanisa, wakati huyo ushindi ulipatikana. Mary alitoka pale na jibu akapelekea wapendwa, na ndivyo Yesu anasema katika neno lake Mathayo 16:18. Hapo juu 16 alikuwa ananena na Petro, akamwambia ya kwamba, haleluya, akamwambia ya kwamba wewe Petro, nataka uelewe kati mahali hapa kwenye jiwe nitaweka kanisa langu, na nguvu za giza, milango ya kuzimu haitaweza kuitingisha. Nataka nikwambie sisi wapendwa, tunaposherehekea na tunaposhangilia siku ya leo, wapendwa, sisi ni kanisa ambaye iko na ushindi. Yesu alipoenda kuzimu alichukua funguo. Alipochukua funguo akaleta mikononi mwa kanisa ya sasa. Hiyo nguvu za kufufuka kwa Yesu, akaleta kifunguo. Nataka nikwambie nguvu za kufufuka kwa Yesu zilitoka wapi? Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 inasema, and you shall receive power, and this power you shall become my witness. Hallelujah. That power of the Holy Spirit made the life of Jesus, hallelujah, oh, to resurrect. That power, that's what Paul said in Philippians chapter 3 verse 10. I want to know you, Jesus, with the power of your death and your resurrection. You died, yes. You conquered death, and now you have resurrected. I want to understand about this power. Let me tell you, church, this power is the power of the Holy Spirit, which you need to have it. The Spirit of God will reveal things. The Spirit of God will open your eyes. The Spirit of God will open your mind so that you can understand who you are after that. Hallelujah. We received the victory. The keys are in our hands. Church, understand, you have the power in your life. You must demonstrate that power of prayer. You must demonstrate that power of faith. You must demonstrate that power coming out, speaking the word, the gospel of the kingdom, bringing souls to the kingdom, because we are called to bring the souls to the kingdom. Hear me, church, and hear me, you who are not saved today. You have to understand about this power. You must receive the power. Who gives the power? Who is Jesus Christ? He is the power. He is the anointed one. That anointing is in him. That's why the Bible says, if you remain in me and in me, and my word remains in you, ask me that whatever you desire, and I will give you. What do you need from the Lord? I want to declare that you need Jesus today. You need salvation today so that you can remain under that power. And now, if you are not saved, I want to welcome you. Nataka nikukaribishe Katika mwaliko huu. Ndiposa tunapotembea katika hii njia ya wokovu na kushangilia, usishangilie na sisi bila kuelewa, usishangilie na sisi bila kutambua. Nataka umpokee huyo Yesu, na ukipokea huyo Yesu na neno lake, sababu yeye ni neno, wewe utaweza kutembea katika hizo nguvu. Kile utatangaza kitakuwa, utaombea wagonjwa, utafufua waliokufa. Sasa nataka ninene, Kenya inahitaji power of the Holy Ghost, ndiposa tuweze kutingisha miamba na kifo chote kinayotusumbua kiishe. Rudia maneno nyuma yangu mpendwa, kama hujaokoka na wewe unayenisikiza, sema nyuma yangu maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nasema ni asante kwa sababu ya neno lako na kwa sababu ya nguvu cha kifo chako na kufufuka kwako, kama vile Bwana iliyotendeka kwako siku ya leo. Naomba Bwana ukaniokoe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kuanzia leo mimi ni mwana katika ufalme. Asante kwa kuniokoa na asante kwa kunitenda mwana katika jina la Yesu. Baba, bariki kanisa lako. Baba, kanisa, bariki nchi yetu. Baba, bariki taifa letu, bariki dunia, kwa sababu Bwana ulimwengu wote ulikuona na ulimwengu ya kwamba umefufuka. Hivyo Bwana tubariki na tuponye katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen. Shalom.